Jumatatu tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi akili yote ubingwa FA, na habari nyingine nasema biashara Kagera Geita Mtibwa vicheko. Tarehe kombe la dunia walemavu yatajwa, na gazeti linapambwa na habari picha ya Meddie Kagere na Dilunga Hassan wakishangilia moja ya magoli Simba wakishinda magoli 6-0 dhidi ya Dar City katika mchezo ya FA hapo jana usiku. Yakubu ataka vyuo vikuu kuandaa matamasha. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Joseph Tango bingwa gofu kombe la Waitara. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema wasanii kuzoa mpunga kila baada ya miezi 6 katika ile marahaba ya muziki wao. Habari nyingine nasema msanii Baba Levo apewa ubalozi. Ni ubalozi wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi awapa tano mastaa Yanga Sports Club 1-0 ushindi ulioupata Yanga katika mechi ya kombe la FA dhidi ya Mbao FC. Tanzanite kamili kuikabili Ethiopia. Na Cheka Alhadhur beki wa Komoro aliyegeuka gumzo AFCON. Julio aiota fainali FA. Na habari nyingine nasema Karl Ekambi aipaisha Cameroon. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Juma Kaseja aweka rekodi mpya Azam Sports Federation Cup ni baada ya kufungwa penalti 6 bila kudaka hata moja. Mwenyewe asikitika. Chris Brown ashtakiwa kwa kesi ya ubakaji. Habari nyingine nasema jeshi la Guinea la amuru timu ya taifa kurejesha pesa za marupurupu. Habari nyingine nasema Simon Msuva apiga tizi la kufa mtu, ni huku ikidaiwa kuwa TP Mazembe wanamuwinda. Manara msimu huu Yanga ni raha tu. Maneno ya Manara hayo. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yamaliza hasira zao kwa Dar City, yainyuka mabao 6-0. Pablo Franco atetea mfumo wa Guardiola Simba. Habari nyingine nasema Nkane Msheri kutibua usajili wa Nabi Yanga. Faima asema wameachana Kanye na Kim Kardashian, itakuwa mimi. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara mapumziko. Burkina Faso yaipiga kumbo Tunisia AFCON. Chris Brown adaiwa kubaka. Luis Diaz alinganishwa na Luis Figo Liverpool. Mashabiki Misri hawataki Elneny arudi Arsenal. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Simba ubingwa nasi tupo. Simba ubingwa nasi tupo. Pablo apigwa kijembe Yanga. Chama Kagere waanza moto. Haya ni Simba kishinda magoli 6-0 katika mchezo wa FA. Na ligi kuu Simba atacheza na Prisons Alhamisi kwa Mkapa. Kumwembe ana jambo lake ndani ya gazeti hili. Kaseja aweka rekodi mpya. Maafande wa Ruvu ndo waliomharibia juzi Dar es Salaam. Samu atoa povu kisa Haaland. Na ligi kuu Alhamisi Ruvu versus Mbeya City saa 10 kamili jioni. Yanga bado kidogo tu. Yakuba aongeza mzuka, mziki wa Mayele wa mtikisa.
Ligi kuu bara ni Yanga versus Mbeya City Jumamosi kwa Mkapa. Na gazeti za Sport linapambwa na habari kubwa inasema klabu za ibania zaidi FF dhamini ligi kuu Zanzibar. Grayson Optatus waongeza nguvu KMKM. Ni Traore Barcelona. Tyson Fury amkwepa Usyk. Msanii Hawa Shangingi awafunda wasanii. Na wachezaji ni Tiboli Muungano wapewa neno. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema Nabi asema hakuna wa kutuzuia. Ahidi balaa, atangaza dakika 270 za mauaji Yanga. Matola abebeshwa zigo la lawama Simba. Simba wasema ndio tunaanza sasa. Wachapa Dar City kombe la shirikisho 6-0, waifuata Yanga 16 bora. Habari nyingine nasema Mayele ashtukia apata dawa ya mabeki wa Temi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 31 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.